Anaitwa Elisante Ole Gabriel, ni mtendaji mkuu wa mahakama, na leo hii tarehe 17 mwezi wa 3 2024 tumebahatika kutembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala Bora inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama. Ziara hii ilikuwa na malengo mawili. Moja ni kuangalia hasa jengo letu pia la kituo jumuishi cha Dodoma Integrated Justice Center ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Na kwa hakika wabunge wamefurahia kuona jengo hili na rasilimali hii ambayo imewekezwa na serikali. Nitumie fursa hii nami kuendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa jinsi ambavyo inazidi kuboresha mazingira ya kufanyia kazi ndani ya mahakama. Lakini kipekee kamati ya bunge ilikuwa na shauku kufahamu mfumo huu ambao unaitwa mfumo wa unukuzi na tafsiri, transcription and translation. Na mfumo huu umepatikana kutoka nchini Italy, na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma aliweka msukumo wa pekee kuhakikisha kwamba tunafikia katika hatua ya kupata akili mnemba au artificial intelligence kwa ajili ya tafsiri, na ndipo alipotutuma nchini Italy mwezi wa 12 mwaka 2021. Safari ilikuwa ndefu ya kushughulika na mchakato wa kupata mfumo huu kupitia kampuni ya Almawave ya nchini Italia, lakini hatimaye sasa mfumo huu umekamilika na umewekwa katika mahakama 11 nchini na inafanya kazi. Kwa kifupi tu niseme kwamba kamati ya bunge imeguswa na kuridhishwa sana na hatua hii ya teknolojia, kwa sababu nchini Afrika mahakama ya Tanzania itakuwa ni ya kwanza kutumia akili bandia katika hatua hii ambayo ni hali ya juu sana. Mfumo huu unaweza kuchukua sasa taarifa zile ambazo zinatumika mahakamani, jaji anapoongea au hakimu na pengine mshtakiwa, lakini vile vile wale mashahidi, na kila wakati itakuwa inaonyesha kwamba shahidi amesema nini, jaji amesema nini na hitimisho limekuwa ni nini. Lakini faida nyingine kubwa sana ni kwamba zaidi ya kuchukua ile sauti, pia ina uwezo wa kuandika yale maneno kwenye maandishi, na sasa inarahisisha kwa sababu pale ambapo ushahidi unatakiwa sauti utapatikana na ushahidi wa maandishi pia unapatikana. Lakini tukumbuke kwamba mfumo unafanya kazi kwa kasi kubwa mno. Kama kuna hukumu kwa mfano ya kurasa 200, unaweza ukafikiri mtu angekaa andike zile kurasa 200 kwa muda mrefu sana. Lakini sasa pale ambapo jaji au hakimu amemaliza kuongea, nao tayari unakuwa umeshaandika. Lakini faida nyingine kubwa ni kwamba bado mfumo huu unaweza pia kutafsiri kile kilichoandikwa kwenye Kiswahili kikaenda Kiingereza au Kiingereza kuja Kiswahili. Tulichokifanya leo ambacho kimewafurahisha sana waheshimiwa wabunge chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama na akiwepo pia waziri wetu wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, ni kwamba wamefanya kama mfumo wa kibunge, na tukamwomba Mheshimiwa mwenyekiti yeye afanye kama igizo la kuwa spika, na ndio maana hata hapa katika skrini yetu katika zoezi ambalo tumelifanya, jinsi ambavyo spika aliyekuwa anafanya kama igizo sasa ametoa maelekezo, katibu akaongea, waziri akaongea, wabunge wakauliza maswali, mwingine akaomba mwongozo. Lakini katika hitimisho la igizo hilo tumeweza kupata Hansard ndani ya muda mfupi sana. Lakini Hansard hii pia tumeitafsiri kwenda kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa maana yake ni kwamba kwanza Hansard inaweza ikapatikana kwa muda mfupi, lakini vile vile ikaweza kutafsiriwa kwenye lugha zote mbili, lakini pia ikaweza kutunzwa na hata miaka 10, 20, 50 ijayo ikawa rahisi kuipata. Kwenye hitimisho, Mheshimiwa mwenyekiti pia wa kamati pamoja na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma kwa ubunifu huu, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha serikali kutoa fedha. Pia kamati imependekeza kwamba tukazane kadri iwezekanavyo ili mifumo hii iweze pia kufungwa na kutumika katika ngazi za mwanzo kabisa, mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya Na kadhalika, jambo ambalo tunadhani linawezekana ukizingatia kwamba serikali ipo pamoja na mahakama katika kuwezesha masuala ya rasilimali fedha na miundombinu kwa ujumla. Lakini pia tutaendelea kuboresha mfumo wetu huu kufundisha lugha mbalimbali, kwa sababu pia naye Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Pindi Chana ameona ni pengine kwenye taasisi ambazo zipo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria zinaweza zikahitaji mfumo kama huu uweze kusaidia. Wito wangu tu kwa ujumla ni kwamba wale wote ambao wanatumia mfumo huu, akili mnemba au akili bandia ni kama mtoto unayemfundisha. Mtoto huwezi kuchoka kumfundisha, utamfundisha taratibu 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 mpaka baadaye anafahamu lugha hiyo kabisa. Kwa hiyo zile changamoto ambazo zinatokana na mfumo huu ziwe ni fursa kwetu sisi kujifunza kuendelea kuboresha mfumo huu. Tusikubali kuanza kurudi nyuma, kwa sababu hii ni hatua kubwa sana, ni uwekezaji mkubwa sana ndani ya mahakama, uwekezaji uliofanywa na serikali. Lakini pia nitumie fursa hii nishukuru sana sana idara yetu ya TEHAMA. Wamefanya kazi kubwa usiku na mchana, wakiongozwa na Bwana Enoch Kalege na msaidizi wake Bwana Alan Machemba na wataalamu wote. Ni vijana ambao wamebobea katika swala hili. Kwa hiyo ifahamike pia kwa Watanzania kwamba mfumo umenunuliwa kutoka Italia, lakini walioshughulika kuusimika na wanaoendelea kuboresha ni wataalamu wetu wa ndani, na kitu kinaitwa source code ya kusimamia mfumo huu zipo ndani ya idara yetu, na watu wa EGA pia wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo niondoe wasiwasi wa Tanzania, mifumo yote iliyopo mahakama yote zaidi ya 11 inasimamiwa kwa uwezo wa wataalamu wetu wa ndani na mamlaka ya serikali mtandao, yaani EGA, ambao nao nawashukuru sana kwa ushirikiano wao. Niombe Watanzania wabadilike, watambue kwamba sasa mahakama inazidi kuongeza kasi ya kwenda kidijiti na hatuna gia ya nyuma, hatuna reverse gear. Tunakwenda mbele na tunaamini itakuwa manufaa kwa kizazi hiki na kwa kizazi kijacho. Nizidi kuwashukuru sana sana kwa dhati waandishi wa habari ambao mara zote wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana nasi, wote wa television, radio, magazeti, yani electronic na print media, wote wamekuwa nasi. Habari nzuri kama hizi bila kupeleka kwa walaji, bila kupeleka kwa walengwa, ukajua kuna mageuzi kama haya, wataendelea pengine kudhani kwamba mahakama bado ipo katika hatua za nyuma. Niwakumbushe pia Watanzania kwamba mahakama tulishazindua call center, sehemu ya kupata mrejesho. Msisubiri tena mpaka upate shauri, usisubiri mpaka ukwame. Unapohitaji ushauri wa kimahakama, namba yetu ile ya call center ipo wazi na tupo saa 24 0752 500 400, 0752 500 400. Nasema hayo kwa sababu mageuzi makubwa kama haya ya teknolojia, kuna watu wataachwa nyuma. Kwa hiyo wajue kuna sehemu ya kuulizia namba ile, piga hata saa 8 ya usiku, watu wetu wako pale kwa ajili ya kusaidia. Lengo letu kubwa ni kumsaidia sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba haki inazidi kuwafikia Watanzania kwa wakati. Wakipata haki yao kwa wakati na kwa urahisi zaidi, watapata muda wa kufanya shughuli za kiuchumi ili uchumi wetu uzidi kukua. Asanteni sana kwa kunisikiliza.